Mtazamaji wa Paza Sauti Media, hii leo ninawazungukia wafanyabiashara mbalimbali, na katika mizunguko hii nimekutana na mfanyabiashara ambaye ni Masai anayeuza dawa mbalimbali za asili. Basi kupitia video hii utaweza kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na wao, hizi biashara wanazifanyeje, wateja wao wakubwa ni kina nani, wanauza nini, mambo mbalimbali utaenda kuyafahamu. Ninachokuomba tu uendelee kutufuatilia ili uweze kupata mengi zaidi. Mzee, heshima yako. Shikamoo.
Marhaba. Marhaba.
Habari ya siku?
Safi.
Biashara zinaendaje?
Inaenda salama.
Hebu Watanzania wanatamani, mara nyingi wakizunguka tu wanaona Masai wamekaa, lakini kuna dawa za asili. Unaweza ukawafafanulia nyinyi mnakuwa mnajishughulisha na nini hasa?
Tunauza dawa ya UTI sugu, ngiri ya ndani, nguvu za kiume na mengineo mengi. Na wateja wetu ni watu wote ambayo mtu anaumwa malaria, mtu anaumwa UTI na maradhi mbalimbali.
Na watu wanapona?
Watu wanapona, ndio maana tunakaa hapa. Ingekuwa watu hawaponi, wanatoroka, hawarudi, tungekuwa tungeshaondoka, lakini tunapata mafanikio. Mteja anakwenda anatumia dawa, anarudi anasema nimekushapona na ninashukuru. Tunayo dawa ya mgoro mzuri tu, mgoro la bawaziri.
Na mnapewa mirejesho kabisa, bwana, dawa yako ile
Dawa yako imeponyesha, nashukuru sana, na nitakuunganisha watu wengine na watu wengine, ndivyo tunavyoishi.
Lakini unaona wimbi la watu wanapenda dawa za asili au za dukani?
Naona wako katikati, kwa sababu hii ni tiba mbadala. Kama tiba mbadala, mtu anaweza kaenda kule akatumia dawa za vidonge mpaka amechoka, akasema ngoja nijaribu tiba mbadala, na anaweza akaja akafanikiwa.
Na umetaja nguvu za kiume, hebu tunaomba tufafanulie hapo. Sasa hivi wengi wamekuwa wakilalamika nguvu za kiume, nguvu za kiume. Kwanza kabla hujatuambia kwenye dawa yenyewe, unahisi ni nini hasa kinawapelekea mpaka wanalalamika mambo ya nguvu za kiume, nguvu za kiume tofauti na zamani?
Nguvu za kiume ina vipengele vingi. Kwa mfano, tumbo kunguruma, kujaa gesi, vyakula vya kisasa bila kutumia dawa hizi za kienyeji ambayo tunauza, na mambo mengi tu inafanya nguvu za kiume ambayo hasa ukipata hii henia, tumbo kunguruma, kukosa choo na mgongo kuuma, basi nguvu za kiume inakuwa inapungua au inatoweka kabisa, au hata kwenye tendo la ndoa chombo kinalegea, haifanyi kazi inavyotakiwa.
Na wewe kwa unavyoona kuna wingi wa watu kiasi gani wanakuja kupata dawa za nguvu za kiume?
Kwa jumla sasa hivi nguvu za kiume imekuwa ni tatizo sugu. Imekuwa ni tatizo sugu, na kama ni tatizo sugu, vijana wengi na wazee vile vile. Lakini kwa wazee tunasema kwa ajili miaka imekwenda na miaka imesogea, tunafikiria ndivyo ilivyo. Lakini vijana kwa ajili ya vyakula na kwa ajili ya maradhi mbalimbali.
Na kwa tathmini katika maradhi yote unayoyatibu wewe, ni lipi ambalo limekithiri sana ambalo wateja wanakuja mara kwa mara? Ni ugonjwa gani ambalo limekithiri sana?
Naona hii ugonjwa wa nguvu wa kiume mimi naona imekithiri zaidi. Mimi naona imekithiri zaidi. UTI ilikuja juu wakati ule, lakini naona sasa hivi UTI iko down, iko chini. Na malaria na iko chini. Lakini hii nguvu ya kiume bado wimbi kubwa la vijana wa ukosefu wa nguvu za kiume.
Na kwako wanapona?
Wanapona. Wanapona. Hatuwezi kuchukua jumla kwa 10%, yani pasenti 100, lakini kwa kiwango fulani kama 80 hivi wanafanikiwa.
Sawa, penye mafanikio hapakosi changamoto. Kwenu nyinyi ni wapi unaona kunakuwa na mnakumbana na changamoto katika kazi zetu? Changamoto ni hizi na hizi na hizi.
Changamoto ziko aina nyingi, lakini tunavumilia. Hatuna sehemu salama kufanyia biashara. Ni hilo tu kwa changamoto, ni sehemu nzuri ya kufanyia biashara, mara suje hii, mara suje hii, lakini hiyo ni matatizo ya kila binadamu.
Sawa. Na kwa upande wa tiba changamoto?
Kwa upande wa dawa, mnavyowatibu watu, changamoto gani mnakutana nazo kwenye utoaji wa tiba?
Nafikiri hakuna changamoto sana, kwa sababu kama mtu changamoto kama mtu amekwenda ametumia dawa hajapona, mimi ninamwambia kila ninachompa mtu dawa nakwambia niletee marejesho, iwe salama au sio salama. Kwa hiyo akija akileta hayo marejesho, iwe ni salama au sio salama, natafuta njia nyingine ya kufanya exchange, nabadilishia dawa nyingine, mambo tunasonga mbele.
Na kuna mashtaka baadhi ambao watu wamekuwa wakiyatoa kwamba akija akikuulizia anaumwa ugonjwa fulani, pengine hizo dawa wewe hauna, lakini unajaribu kutafuta namna yoyote ile ili aondoke na dawa kutoka kwako, hata kama azitibu ugonjwa husika. Ni kweli?
Inawezekana ni kweli, kwa sababu kwa wazee kama sisi hatufanyi hivyo, lakini sasa hivi hii biashara imeingiliwa na vijana, wanatembeza mitaani kwenye fimbo zao, mnaona barabarani. Kwa hiyo hii siwezi nikasema, kwa sababu watu wanaofanya biashara huru hii
Wanaharibu soko.
wanaharibu soko.
Lakini kwa upande wa wamama wajawazito kuna wengine hawapati watoto kabisa, wanawaamini nyinyi kwamba kuna namna yoyote. Kwanza tueleze kwanza, mnatibu wale ambao wana wagumba ambao hawapati watoto, wamesumbuka kwa miaka mingi, pia na nyinyi kuna dawa hizo
Ndio, kwa kweli tunasaidia, kwa sababu unavyotoa dawa na unaomba Mungu na anaweza anapata mtoto. Nina kama wengi tu wanafanikiwa na wengine unakuwa hujafanikiwa.
ambao hawajafanikiwa, hawajaamini, hawajatumia masharti au hawajafanyaje?
Anakuja tu anasema mimi sijapata, lakini mwingine anakuja na mtoto mpaka hapa, mwingine mpaka wengine wanampa hata jina langu Saito.
Ndio. Lakini kuna shutuma nyingine
Kwa sababu hii mambo ya uzazi mara kwa mara wakina mama wanakuwa na chango la uzazi, chango linamsumbua au kusidisha siku, na mengineo mengi ambayo iko mwili ya mwanadamu, ambayo ndio kwanza tunataka turekebishe ile mfumo wa hesi na mfumo nyingi ya uzazi, alafu ndio mtu apate mimba.
hivyo, kupitia dawa za asili yote yanawezekana.
Inawezekana kwa kupitia dawa ya asili.
Sawa. Kingine chochote ambacho hatujakuuliza lakini unatamani Watanzania wakifahamu?
Naambia tu niko Mnazi Mmoja, mimi naitwa Jacob Mengoriki Saito. Mtu akiniuliza Saito tu hapo Mnazi Mmoja hatakwambia yule pale.
Namba za simu unazikariri?
Namba simu nina kariri 06 58 9 53 468.
Sawa. La mwisho la kuongezea nje na haya yote, kuna wewe unaonaje, kuna baadhi ya jamii ya Kimasai wanaacha kabisa tamaduni zao baada ya kufika mjini. Kweli nyinyi mnaizungumzaje wazee kuhusiana na Wamasai ambao wanaenda nje na tamaduni zao?
Hii utamaduni sasa hivi imekwisha furugika. Imefurugika kwa sababu vijana wamesoma, ukiona wanavyotembea, wengine wana form 4, wengine wana darasa la 7, wengine wana hiki. Kwa hiyo kuwashauri siku hizi vijana inakuwa ngumu.
Lakini nyinyi wenyewe mnalaani hilo jambo.
Tunalaani, lakini kulaani kwa sababu mimi nasema vijana waende na wakati.
Kwa hiyo ni bora wapate elimu au maana
Ni bora wapate elimu waende na wakati. Kuliko tukae tukalie sehemu moja tu. Dunia haiendi hivyo. Dunia inasonga mbele tu. Wewe ukikaa watakuacha.
Lakini katika
Upande wangu mimi.
kwenda na wakati ni mambo gani kama wasije wakayaacha?
Wasiwache ile utu wa Kimasai kusaidiana pale mtu anavyopata shida na mambo mengine. Utu unajumlisha mambo mengi. Kusaidiana, kumuona mwenzake kama ni mwenzake, ni hivyo hivyo.
Sawa sawa. Basi kwangu mimi nashukuru, yametosha. Asante kwa muda wako. Watanzania wameweza kukuona. Asante sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Karibuni tena.